Ikiwa unasoma neno lenye tanwin fatha, utakuta mbele yake lina alif maddi. Ila ukiwa unalisoma neno hili pamoja na tanwin, hautoisoma hii alif maddi, itakuwa haina kazi. Watu wengi wanajichanganya, wanaisoma wanasema shay'an. No, sio shay'an, au juz'an, hapana. Hapa utakachotakiwa kufanya ignore. Ukiwa unasoma pamoja na tanwin, hii alif haifanyi kazi, unaificha, alafu unasoma juz'an, shay'an, ila hii alif haisomwi. Hivyo hivyo hudan. Hii alif ina kazi gani? Hii alif ukiwa unasimama mwishoni mwa neno ndo unaweza ukaisoma hii alif. Mfano aya hii ya Quran inasema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Ukiangalia mwishoni hii aya, mwishoni kuna alif mad. So kwa kuwa ninasimama, sitosimama na tanwin, ila nitasimama na alif maddi saffa. Hiyo ndio kazi ya alif maddi. Share this.